Haleluya. Namwona mwana wa Mungu ameketi mkono wa kuume wa Bwana, amesimama kumhudumia kila mmoja sawa na haja yake ya moyo. Ninaomba unisikilize mwana wa Mungu, naomba nifanye maombi haya maalum kwa ajili yako wewe uliyekata tamaa kwa sababu ya changamoto nyingi, wewe uliyewaza vibaya kwa sababu ya wajibu uliopewa, wewe uliyekata tamaa, pengine umevunjika moyo kwa sababu kuna watu walisema vibaya juu yako. Naomba upige hatua, songa mbele mara moja. Naomba piga hatua, songa mbele mara moja, niende kuomba kwa ajili yako. Iko neema mlangoni, iko neema ya Bwana, uko mlango wazi wa neema. Ninakuomba wewe uliyekata tamaa, wewe uliyevunjika moyo, pengine umepunguza spidi ya utumishi wako, pengine umeacha kabisa kutumika, pengine umezila kwa sababu ya changamoto ulizopitia. Bado iko neema ya Bwana, bado uko mlango ulio wazi mbele yako. Piga hatua, songa mbele mara moja. Yesu. Yesu, wewe ni mfalme, wewe ni Mungu mkuu. Oh. Baba, hebu inua mikono yako juu, inua mikono yako juu kama ishara ya kusalenda kwa Bwana. Tunainua mikono zetu juu kwa sababu ya kusalenda. Peke yetu hatuwezi, peke yetu tunashindwa, lakini uko msaada kutoka kwa Bwana. Hebu mwangalie Yesu alianzisha kazi moyoni mwako. Yuko Yesu alianzisha kazi ndani yako. Yuko Yesu aliyeweka mzigo ndani yako. Yuko Yesu aliyekuita kutokea mbali. Yuko Yesu aliyekutenga na jamii yako. Yuko Yesu aliyekuita tokea mbali, aliyekutoa tumboni mwa mama yako. Aweza kukusaidia tena, aweza kukusaidia tena, aweza kukuinua tena. Oh, haleluya! Hebu fuatisha maneno haya, sema: E Yesu, E Yesu, ninakushukuru kwa rehema zako, kwa rehema zako. Ninaomba Yesu unisamehe, unisamehe, unisamehe. Nimetubu, mimi ni mkosaji, mimi ni mkosaji, nimekukosea, nimeacha wajibu wangu, nimeacha kazi ulionipa kwa sababu nimeudhiwa. Naomba nisamehe, naomba nisamehe. Karibu Yesu ndani yangu, unisaidie, niinue upya, nitie nguvu upya, nipe matumaini upya, nitengeneze upya. Kuanzia sasa nirudishie huduma yangu, nirudishie wajibu wangu, nirudishie kazi yangu. Kuanzia sasa, kuanzia sasa nifanye mtumwa mwaminifu, mwaminifu. Nisaidie Bwana, nipe kushinda dhidi ya changamoto, nipe kushinda dhidi ya changamoto. Wewe Yesu ulishinda ulipojaribiwa, waweza kutusaidia nasi tunapojaribiwa. Asante kwa kunisaidia, asante kwa kunirudishia, asante kwa kunisamehe. Amen, amen. Inua mikono yako juu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu mwaminifu, mtakatifu wa kweli na wa haki, sante kwa ajili ya mikono iliyoinuliwa juu. Namleta mtumwa wako mikononi mwako, naomba neema yako na rehema zako juu yake. Bwana, msamehe na kumhurumia. E Bwana Mungu wangu na Baba yangu, umesema yeyote ajaye kwako utamtupa nje kamwe. Nami namleta mtumwa wako mwaminifu mbele zako, msaidie Bwana, naye ni mwanadamu. Naleta toba kwa ajili ya nafsi yake na roho yake, naleta toba kwa ajili ya yale aliyoyatenda kwa kukuudhi, naleta toba kwa yale aliyoyatenda kwa kuvunjika moyo, kwa kuacha wajibu uliomwitia. Maana umesema heri mtumwa yule mwaminifu ambaye Bwana ajapo atamkuta anafanya vema. Ninaomba Bwana msamehe mtumwa wako huyu, anasalenda, ametambua kwamba amekukosea, lakini kuanzia sasa mtengeneze Bwana, mhurumie Bwana, mrehemu, mtengeneze upya. E Mungu mkuu, mrudishie huduma na utumishi wake, mrudishie kalama na vipawa, mrudishie huduma. E Mungu mkuu, namuweka mikononi mwako, mtie nguvu za kushinda dhidi ya changamoto, mtie nguvu za kushinda dhidi ya majaribu, mtie nguvu za kushinda dhidi ya kila hila za adui. Pengine yuko adui aliyemnyemelea, yuko shetani aliyesimama karibu yake, anajua akiendelea kutumika atapata taabu, lakini adui anataka mzuie ili kile ulichokiandaa kwa ajili yake asipate. Nami nakuja kinyume cha adui na changamoto zake, nakuja kinyume cha upinzani ulio kinyume chake, nakuja kinyume cha kila uvamizi na mashambulizi yaliyosimama kinyume chake. Ewe adui uliyeinua vita juu ya mtu huyu, ninakuharibu kwa damu na kwa moto. Toka, mwachie, achia huduma zake, achia utumishi wake, achia vipawa vyake, achia huduma yake, achia, achia, achia kwa jina la Yesu Kristo. Baba, msaidie, mtie nguvu za kushinda, mtie nguvu za kuvumilia, mtie nguvu na ujasiri mwingi, aendelee kusimama imara, akutumikie kwa uaminifu mpaka siku ile ujapo Bwana umkuta akitumika madhabahuni pako. Ninakubariki Mungu mkuu, enda kuinua vipawa na karama zaidi ya kanisa lako Mfalme, lifunike na ulitunze kwa damu ya Yesu, katika jina la Yesu. Ubarikiwe Mungu mkuu, mtunze mikononi mwako, abaki salama. Ninakubariki kwa kutatenda haya katika jina la Yesu Kristo, wote tuseme amen.